Naitwa Paul Lawala, mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe. Kikao cha leo kinahusu cha wadau, kinahusu kupokea taarifa au kusambaza matokeo ya utafiti wa kitu tunakiita elimu ya saikolojia kwa familia. Elimu ya saikolojia kwa familia za wagonjwa wanaoumwa akili. Na utafiti huu tumeumaliza mwaka jana, ulikuwa miaka 3 na ni utafiti wa awali. Na lengo kuu la utafiti huu ni kuandaa mazingira ya kutengeneza mwongozo ambao unategemea kutumika Tanzania, lakini kwa kufanyia maboresho. Mwongozo huu tayari unatumika kwenye nchi zingine zilizoendelea kama Marekani, kwamba mwongozo ambao unategemea kushirikisha familia zaidi kwenye tiba ya wagonjwa wa akili, tofauti na hali ambayo na utaratibu wetu wa matibabu ambao tunaofanya kwa sasa, kwamba ushiriki wa familia unakuwepo lakini unakuwa ni kidogo, na ushiriki wa familia katika familia ambayo ina mgonjwa unapokuwa mdogo, utafiti umeonyesha kwamba uwezekano wa mgonjwa yule kurudiwa na ugonjwa unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo tafiti zimeonyesha kwamba kadiri familia inapokuwa na elimu ya kutosha, hiyo elimu tunayoita ya saikolojia, namna ya kutambua ugonjwa, kusimamia ugonjwa na kusimamia tiba, unasaidia uwezekano wa mgonjwa kuwa na hali nzuri ya afya kwa muda mrefu zaidi kuliko ambavyo kama hajatumia huu utaratibu. Kwa hiyo lakini pia ni utafiti wa maandalizi kuhusu utafiti mkubwa ambao utakuwa unashirikisha wadau wengi zaidi, kwa maana ya watoa huduma za afya wenyewe wa hospitali, wale wa tiba za asili, viongozi wa serikali wanaohusika kwenye kufanya maamuzi, pamoja na viongozi wa dini. Kwa sababu jinsi ambavyo magonjwa yanatibiwa, unaona kabisa kwamba hao wote wanahusika. Sasa tutakapokuwa tumetengeneza huo mwongozo, maana kwamba utakuwa unatuondoa kwenye utaratibu wa sasa ambao zaidi ushirikishwaji wa familia unakuwa uko chini zaidi kuliko tunavyotegemea kuwa. Kwamba utafiti wa awali umefanyika mikoa miwili, wa Dar es Salaam na Mbeya. Utafiti mkubwa utafanyika mikoa hiyo miwili ya awali pamoja na Dodoma. Na kwa ujumla tunategemea angalau kuwa na vituo vya afya kwa maana ya hospitali ya taifa, hospitali za mikoa pamoja na hospitali za wilaya, angalau kwa ujumla wake vituo 20, na tunategemea kuanza mwaka kesho. Na labda kidogo tu kitu gani ambacho tunategemea, yani itakuwa ni manufaa ya huu utafiti baada ya kumaliza, na tutegemea yale ambayo tumeyapata kwenye hii hatua ya awali. Tunategemea ule ushirikishwaji wa familia na jamii kwa ujumla kuhusu tiba za magonjwa ya akili utaongezeka. Kama mnaona kwa sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea kwenye jamii ambayo kila mtu moja moja kwa uelewa wake atasema kwamba pengine huyu alikuwa na shida, na ni kweli kwamba kuna matatizo mengi sana ambayo yanatokea kwenye familia ambayo hakuna mtu anaweza kujua yanafanywa nini, hatimaye yakaleta madhara makubwa. Na hasa kwenye eneo la namna gani mtu anasimamia hisia zake, kwamba mtu akikasirika, akikasirishwa na jambo fulani anafanya nini, au akidhulumiwa anafanya nini. Sasa elimu hiyo ya saikolojia inaenda kuifanya familia ziwe zinaelewa, au ndugu au nani wanaelewa kwamba unafanya nini unapokuwa umekwazwa na jambo kabla hujafanya jambo ambalo matatizo ambayo tunayaona kwenye jamii. Na ndio kwa maana hiyo nimesikia kama waziri wa afya ametangaza kwamba mwaka huu kutakuwa na kongamano la afya ya akili kwa nchi nzima. So nadhani tunaanza kuelewa kwamba ni namna gani huduma za afya ya akili zinahitaji kuongezeka na kwa kushirikisha wadau wengi. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Dr. Praxeda Swai ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili kutoka katika Hospitali ya Taifa Muhimbili. Leo tuko hapa Dodoma, Hospitali ya Afya ya Akili Mirembe, kwa ajili ya kuwashirikisha wadau wa afya na magonjwa ya akili kutoka sehemu mbalimbali na kwa ngazi mbalimbali kuhusiana na utafiti tulioufanya hapa Tanzania, na hasa tumefanya sehemu kubwa mbili. Tumefanya katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia tumefanya katika hospitali ya rufaa au tunasema Mbeya Referral Zonal Hospital. Ni utafiti ambao tulioanza mwaka 2017 na ukamalizika mwaka 2021. Utafiti huu hasa ulihusu elimu ya kisaikolojia kwa wagonjwa wanaoishi na magonjwa ya akili, lakini pia kwa wale ambao wanawahudumia au wanafamilia. Vitu kibiolojia, lakini pia lazima pia tunahusisha matibabu ya kisaikolojia na pia tunahusisha matibabu ya kijamii au tunasema matibabu ya social. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu katika sayansi inavyoelezea matatizo ya kiakili, visababishi vyake hasa au risk factors, hivi vitu vitatu vinahusika. Biolojia inahusika kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya labda huyu mtu yani ugonjwa kama ugonjwa alioupata, vitu gani vimemsababishia kibiolojia, labda aliumia, labda ana vinasaba vya magonjwa ya akili, au labda kuna ugonjwa fulani anao kapelekea akapata ugonjwa wa akili, au matumizi ya vilevi na vitu kama hivyo. Lakini pia kisosho au kijamii nayo inachangia pia kwa namna moja au nyingine mtu kupata matatizo. Jamii inayomzunguka mgonjwa, yale mazingira yana ugumu gani kwa mgonjwa, mgonjwa anawezaje kuendana nayo, yanaweza kampelekea mtu akaweza kupata ugonjwa. Lakini pia mtu binafsi kisaikolojia kuna mambo gani labda pia anayapitia na haya pia anaweza kampelekea akapata ugonjwa. Kwa hiyo tunapoongelea matibabu hatuwezi tukaacha hivi vitu vitatu kuviongelea. Kwa miaka mingi tumekuwa tunatumia approach au tumekuwa tunatibia kwa kutumia haya njia ya kibiolojia kuwapa wagonjwa wetu dawa. Ni kweli dawa ni muhimu sana kwa wagonjwa, lakini dawa peke yake haitoshelezi. Na kwa sababu dawa peke yake haitoshelezi, ina maana kwamba lazima tuchanganye hizi tiba nyingine kwa kutumia hii ya saikolojia na kutumia hii ya social au kijamii. Sasa kuna utafiti umekuja kwa sababu wenzetu walioendelea walishafanya utafiti na ni utafiti ambao una ushahidi, tunasema ni evidence based intervention. Yani kuna utafiti wameufanya kwenye saikolojia, matibabu ya saikolojia na ya social, kwamba nini kinahitajika kwa wagonjwa na wanafamilia, kitu gani watakiwa wakipate katika haya matibabu ili mwisho wa siku waweze kumsaidia mgonjwa kuweza kupata unafuu. Basi tukaona kwa sababu matokeo ya kutumia hii approach mengi ni chanya, tukaona na sisi basi tuchukue hiki tukilete hapa kwetu tuangalie, kwa sababu pia huwezi ukachukua kitu ambacho kimetengenezwa na wenzako wa nchi za nje ambao tamaduni zao, mila na desturi ni tofauti na za kwetu. Kwa lazima tukileta hapa kwetu pia tuongee na wadau wetu wa afya, wakiwemo wagonjwa, wakiwemo watu wa huduma za afya, wakiwemo wanafamilia, lakini pia tumewashirikisha pia watu wa tiba za asili, lakini pia wanaotibu kwa wanaotibia kwa tunasema kama kwa njia ya nini, imani, watu wa huduma wa kiimani, kwa sababu huko kote huko ukiangalia wagonjwa wetu pia wanapitia wanapopata haya matatizo. Kwa hiyo tuliwashirikisha na tulichokipata basi tukasema hiki ndicho ambacho jamii yetu wanakielewa au wanakijua au wanakitumia, basi tukakiingiza katika hiki ambacho kimetengenezwa na wenzetu wa nje, tukatengeneza cha kwetu.
Ambacho ndo tumekiita neno kupaa. Kupaa kwa maana kwamba ni approach tutakayotumia sasa sisi hapa ni tayari ina ushahidi kwamba kisayansi inaleta matokeo chanya. Basi tukaamua kuwashirikisha, kuifanyia utafiti kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo tumeifanyia utafiti majaribio na tumeona kwamba kweli inaleta matokeo chanya. Matokeo tuliyoyaona ni kwamba wagonjwa, I mean, wale ambao walipata hii huduma ya matibabu ya kisaikolojia na kisosho, waliopata ile tunasema intervention, kile ambacho kiko ndani ya huu ushahidi wakakitumia, tumeona kwamba kwanza kabisa imewapunguzia tunasema ulemavu wagonjwa, inawapunguzia disability, ule ulemavu ambao wanakuwa wameupata. Basi wengine wengi unakuta kwamba waliopata hii intervention ule ulemavu umepungua, lakini pia ubora wao wa kimaisha umeimarika. Na kingine pia kwa wanafamilia, kile ambacho wao walikuwa wanaona kama ni burden au ni mzigo katika kuwatunza hao wagonjwa, pia ile imepungua baada ya kupata hii elimu ya kisaikolojia. Lakini pia recovery au tunasema unafuu kwa wagonjwa ambao wamepata pia hii elimu umeweza kupungua. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho kiukweli kabisa tumeona ni kizuri, na lengo letu hasa ni kwa sababu tumefanya kwa watu wachache, kwa wanafamilia wachache na tuseme wagonjwa wachache, tunataka sasa tukifanye tupanue utafiti huu, tufanye sehemu kubwa zaidi. Maana unapokuwa na utafiti ambao umeenda mbali, umeweka watu, umeshirikisha watu wengi, basi hata yale matokeo unayoyapata yanakuwa na nguvu zaidi katika ushahidi wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Tanzania yetu tumeona ni kizuri, na kwa kweli katika Tanzania ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika nchi za Afrika. Kwa hiyo ni kama Tanzania ndio nchi ya kwanza ambayo tumejaribu kutumia hii ushahidi wa kisayansi unaoongelea mambo ya afya ya kisaikolojia kwa wanafamilia na wagonjwa wanaishi na magonjwa ya psychosis.
So just introduce myself? Okay. I'm Joy Baumgartner, a professor of social work from University of North Carolina, Chapel Hill in the United States. Very happy to be here at Mirembe National Mental Health Hospital. We're disseminating research findings about the Kupaa study, family psychoeducation for individuals with schizophrenia and their families. We had very positive results from the pilot research, and we're looking forward to future collaboration here in Dodoma and in Mbeya and Dar es Salaam. And I'm very happy to be here to work with all of my colleagues.